Ehe, Emi, unajua nimesimama hapa muda mrefu, nimekusubiri hapo, kumbe upo nyumbani kwenu unaningoja. Yesu Kristo binamu yangu, yaani nimesimama muda mrefu mpaka miguu inaanza kuingia tumboni. Uone kama nimepungua kimo kidogo?
Lakini sio mbaya, maana hapa ujio wangu umekuja na jibu lako.
Hicho ndicho nakisubiria mimi. Ehe, ni gero jibu langu.
Jibu lako bwana, mimi nimekubali. Lakini na sheti langu moja tu ila dogo tu. Sheti hilo si unajua mimi ninasoma afu bado mdogo. Kwa hiyo mimi nimekukubali, nishakuwa wako kuanzia sasa. Ila naomba usiniambie tufanye kitu chochote mpaka nitakapomaliza shule na nitapokuwa utapokuja kunioa.
Kumbe ni hilo tu Emi.
Ndio.
Basi sawa, mimi nimekubali. Ila na mimi Emi nina sharti hili na bukta yake. Na mimi unajua mimi ni mtafutaji. Ila na mimi nina ombi hili moja tu. Usije ukaniomba hela kwa sababu mimi natafuta, na wewe usije ukaniomba hela. Usiniombe hela mpaka nitakapokuja kukuoa au utakapomaliza shule.
Wewe vipi? Nisikuombe hela tena?
Sasa na mimi nisikuombe tena? Basi tusiombane sasa.
Wewe vipi? Wewe uzipo kweli? Nisikuombe hela tena?
Sasa unaniombaje hela wakati si tusiombane? Mimi nisikuombe na wewe usiniombe.
Una shida kwa na mimi. Wewe vipi wewe?
Poa, mambo. Kwa ndo unaondoka hivi?
Naenda na usinitafute tena, usinipe hela Samia. Wewe.
Hii. Jamani, si tusiombane. Kila mtu akae na chake. Kwa hiyo yani bana achana mimi. Shikamo, eti shikamo.
Vipi?
Marahaba, marahaba sijui. Magari ya saizi. Magari ya saizi.
We, hem tulia kwanza. Nakuona unanifuatilia muda mrefu. Una shida gani? Alafu sikia nikwambie kwanza. Vizuri vyajiuza kakaangu, afu vibaya vyajitembeza. Sijui umenielewa? Haya, umenifuatilia una hela? Una hela wewe?
Tajiju.
Sota jiji uniambie una hela?
Dada mimi yatima, usinifanye hivyo.
Haya, geuza. Geuza. Nimekwambia geuza, nenda huko. Muangalie una hela unafuata watu. He, we vipi?
Poa, mambo.
Mbona kama trafiki tunasimamishana tunaelekezana vipi?
Safi, mambo.
Poa.
Kwema.
Kwema.
Mzima.
Kama unavyoniona.
Dada samani. Mimi nilikuwa na shida, nilikuwa nataka nikutongoze. Sijui uko tayari?
Du. Wanasema mguu wa kutoka nini mtume kauombea ndo huu. Yaani napita na 50 zangu nataka unitongoze. Haya baba, nitongoze.
Samani. Nani?
Kaka.
Naam.
Ah.
Samani. Hii njia natoka kwenda Buguruni.
Ndo kunitongoza huko.
Naanzia mbali dada yangu. Unajua mimi sipendi haraka haraka sana.
Umeelewa vizuri? Naanzia mbali. Yaani sitaki nikuchosha, naanzia mbali. Nimekuuliza hii njia kwenye inaelekea Buguruni, yani nilikuwa na maana yangu. Mambo vipi lakini?
Poa.
Mama jambo. Baba.
Ajambo. Wote wazima. Hadi wadogo zangu, watoto wote wazima.
Hivi
Nishakurahisishia.
Darasa saba umemaliza mwaka gani?
Jamani. Jana asubuhi.
Kama mimi aisee. Kumbe hatujaachana mbali. Sisi tulikuwa darasa moja. Okay. Nani
Kaka.
Naam.
Umesema unataka kunitongoza. Nitongoze basi niondoke. Kaka. Hem, niangalie kwanza. Yaani kwa jinsi unavyoniangalia.
La haula.
Unaweza kunisimamisha hapa afu ukaanza kuzurura zurura.
Ndo hapo hivi naweza nikakusimamisha hapo nikaanza kuzurura zurura kweli?
Yaani unazurura, yaani sikuelewi kwa kifupi.
Mimi najua ushawahi kutongozwa. Hivi walivyokuwa wanakutongoza walikuwa wanakuambiaje? Nisaidie kwa hilo. Maisha kusaidiana dada yangu.
Hapa duniani kuna watu wanachosha ise. Yaani
Usiniumbue mtoto wa mwanamke mwenzio, nisaidie. Waliokuwa wanakutongoza walikuwa wanaanzaje?
kama wewe ulivyoanza.
Okay. Walikuwa wanamaliziaje? Kwa sababu mimi bado sijamaliza.
Kwa hiyo hapo ulipo je kumtongoza mwanamke? Na kwa nini umenisimamisha unataka unitongoze alafu mimi ndo nikusaidie jinsi ya kutongoza?
Yaani
Basi nikutongoze tu nikakuweke ndani.
Yesu Kristo binamu yangu, toka nimezaliwa mimi sijawahi kutongoza. Ndio maana nakuuliza wewe, wanavyokuwa wanakutongoza walianzaje?
Hivi nini? Unajua unanivuruga eh?
Najua nakuvuruga. Hem, geuka tena nione.
Bado.
Hicho ndo kinachonifanya niwe na kigugumizi kiukweli, yani nisikufiche. Yaani hicho mimi ni mdhaifu sana. Hao waliojaliwa umu hao. Mungu umenipa akili nzuri, umeshindwa kunipa ujasiri wa kutongoza. Nakulaumu kwa hilo tu Mungu.
Nimekuuliza una hela au unanisimamisha tu hapa?
Mama yangu dada, usifanye hivyo basi dada, mbona unakuwa na makusudi hivyo rafiki yangu wewe? Usifanye hivyo mwenzako.
Wewe unataka kunitongoza?
Usifanye hivyo, usifanye hivyo.
Jamani, lazima uzimie.
Dada, na 300 tu mfukoni huko.
Wewe si umezimia?
Una 300 tu. Hata hela ya gesti haitoshi, na 300.
Lazima uzimie. Maana maisha yenyewe unasimamisha watoto wazuri. Nafikiri kila kitu ukiona vya leo jua vimeundwa.
Asante kwa ushauri wako. Nashukuru. Hizi kusudi. Kaenda huku nimepata fahamu. Wewe nisubiri. Nisubiri nikungoje.
Baba, samahani nimesahau kuniachia hela ya kula.
Naam. Bwana kweli maana na asubuhi yenyewe jinsi ilivyotoka.
Wewe mzee. Kwema.
Kwema.
Magari ya size, eti magari ya size. Habari za size?
Safi, hali yako?
Mimi sio hali, mimi naitwa Kidogo.
Kidogo. Haya, Kidogo vipi hali yako?
Safi, umeshangaa kuniita hali. Huyu nani yako mzee wangu?
Huyo binti yako.
Binti yako?
Ndo wa kwanza huyo.
Huyu.
Kamaliza form 4 mwaka huu mwingine la 6.
Sasa mimi bwana mzee nilikuwa na shida na namba yake.
Namba yake yeye.
Nilikuwa na shida na namba ya mwanao.
Wao kwamba ana simu nani kwanza?
Sijajua kama ana simu au anayo, ila tu nilikuwa naomba namba yake. Dada samani, naomba namba yako ya simu.
Wewe namba yangu ya nini?
Namba yako tu nina shida. Wewe dada usiogope, babako naye alianza kama mimi, akampata mama yako, mama yako na yeye walipokaa pamoja wakajadiliana wakakupata wewe. Unaogopa nini? Naomba namba yako.
Hata kama kaka, wewe namba yangu ikusaidie nini?
Sio itanisaidia mimi tu, eh? Itatusaidia vingi mimi na wewe. Naomba tu namba yako. Mwanao ananyima namba.
Sawa, wewe kwenu hamna wakubwa kama mimi?
Wakubwa.
Wakubwa wapo.
Sasa unanivunjia heshima mimi, unamwomba mwanangu namba yake mbele yangu mimi.
Sasa mzee, kama mimi kukuvunjia heshima, mimi nina shida naye mzee.
Hiyo namba ulikuwa na kazi nayo gani?
Mimi ni mwanaume na huyu ni mwanamke.
Ni wapi?
Kama kumuomba namba za simu mwanao ni dhambi, basi ni hukumu.
Mimi nakuhukumu, twende.
Ngoja kwanza sasa.
Ah, twende bwana. Twende.
Mzee, msikilize basi kwanza. Nini? Wewe manyonyo nini?
Mwache kwa sasa hivi kwa amevurugwa, sio
Hana adabu.
Umevurugwa wapi?
hana adabu kabisa mimi kwa sasa hivi mimi ndo maana sio apoje nenda huko amevurugwa.
Njoo wewe dada unipe namba yako wewe.
Bangi.
Wewe kama mimi nikupeleke wapi?
Achana na baba yako huyo.
Bangi.
Hapo alipo mimi nikupeleke wapi unaumwa nini?
Ni.
Unaona mimi bado mwanafunzi kabisa. Hii huoni haya.
Wewe namba yako dada. Wazee wengine nuksi. Yaani mimi namuomba namba ya simu mbele ya baba yake eti anakataa. Au umemwona baba yako ndo anakataa? Wewe manyonyo nini wewe mzee? Unaniharibia tu siku.